Hakuna kama Jehova.
Haleluya.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna kama Jehova.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwema, hakuna kama Yehova. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu piga makofi yako mengi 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 mengi. Haleluya. Hebu sema leo ni siku pia. Hebu sema tena leo ni siku pia. Mwambie mwenzako andaa moyo wako ili Mungu aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaomba mtuimbie chorus ya kuabudu kwa kifupi, alafu twende tukasikilize ujumbe wa neno la Mungu. Kuna maneno ambayo Mungu huwa anataka kanisa lifahamu. Kuna mambo ya msingi sana ambayo ni agizo la Mungu kwa kanisa. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hii, tunaamini kwamba ni nafasi sahihi ambayo Mungu anataka kuitumia kwa ajili ya ujumbe wake kufika kwa mtu, ili ibakie kuamua nini yeye anaamua, lakini Mungu tayari anakuwa amesema na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mengi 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 mengi. Mwambie mwenzako uko tayari? Ase ule wimbo naupenda sana. Amejibu maombi. Sijui ni mimi amenijibu ama nani kajibiwa. Alafu na wewe naomba usimame uungane na mimi. Hebu tucheze kwa nguvu kama hatutacheza tena. Alafu naomba hii itolewe tu hii. Hii siipendi kuiona hapa. Hebu tuitoe. Itasababisha hawa jamaa wasicheze. Ehe. Itasababisha hawa jamaa wasicheze bado huko nyuma. Tuitoe tu hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, karibu. Naomba na nyinyi msimame.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu amejibu kwa wakati Bwana.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Jamani ye, jamani ye, oh, amejibu maombi
Jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
huyu Baba ye,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
yeah. Jamani ye, jamani ye, oh, amejibu maombi
Jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
huyu Baba ye.
amejibu kwa wakati Bwana,
Hebu vuta majibu yako sasa. Si, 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 si. Kamata majibu, kamata. Tiridi, tiridi. Haya, chukua majibu, chukua. Tiridi, tiridi, tiridi. Ah, kamata, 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 kamata. Si, si, si. Bado sijaona ukichukua majibu yako. Come. Ha. Tunayachukua. We, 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 we. Si, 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 si. Ay, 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 ay. Moja, mbili, tatu. Kamata, kamata, kamata. We, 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 we. Okay, okay. Sina kamata, kamata, kamata. Tududu. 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 Ayo. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Ah, utajibu maombi.
Utajibu maombi,
Ewe Baba,
utajibu kwa wakati Bwana, utajibu haja ya moyo.
jamani,
Jamani Yesu utafanya.
hebu kanisa liimbe sasa. Utajibu maombi.
Utajibu maombi
Ewe Baba.
wakati Bwana, utajibu haja ya moyo. Jamani Yesu
Ah, umejibu maombi. Ewe Baba,
umejibu kwa wakati
na kuamini.
umejibu haja ya moyo.
Jamani,
Jamani Yesu
unaweza kuongeza sauti tena. Oh, umejibu maombi. Yesu, Yesu, Yesu. De, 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 de.
umejibu haja ya moyo.
De, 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 de.
Umefanya.
Umejibu maombi.
Umejibu maombi,
Ewe Yesu,
umejibu kwa wakati Bwana, umejibu haja ya moyo.
jamani,
Jamani Yesu
yo, yo. Oh, umejibu maombi.
umejibu maombi,
Baba,
umejibu kwa wakati Bwana, umejibu haja ya moyo.
jamani,
Jamani Yesu umefanya.
yeah.
Makofi, makofi, makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yes, amejibu maombi. Bwana Yesu kutawala pamoja naye. Na ndio maana katika Zaburi ya 94 mstari wa 16 Mungu anauliza, ni nani atakayesimama badala yangu kunisaidia juu ya waovu waache ubaya wao? Ni nani atakayenisaidia juu ya wabaya waache ubaya wao? Kwa hiyo mwanadamu kwenye nafasi ya mapenzi ya Mungu anasimama kama msaidizi wa Mungu huku chini. Ndio maana Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Katika Zaburi ya 8 mstari wa 6 anasema mwanadamu alitawazwa katika kazi ya mikono ya Mungu. Neno kutawazwa manake ni kuwekwa wakfu rasmi kwa ajili ya kazi fulani, ni kutengwa kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Adamu alipewa sharti moja tu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, asile matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya. Ndio kitu ambacho alipewa kama agizo. Na akaambiwa Utakapokula hakika utakufa. Kusudi la Mungu awali ilikuwa mwanadamu aishi maisha marefu, asife, kwa kuwa alikuwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama vile Mungu hawezi kufa, basi mwanadamu pia alikusudiwa asife katika huu mwili, akae milele huku katika mwili. Haleluya. Na mpaka sasa hivi mwanadamu hafi, mtu hafi, anayekufa ni mwanadamu. Narudia tena, mtu hafi, anayekufa ni nani?
Mwanadamu
Mwanadamu. Aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ni nani? Mtu.
ni mtu.
Mwanadamu maana yake ni yule aliyozaliwa kwa ushirikiano wa Adamu na Hawa, anaitwa mwanadamu, yaani mtoto wa Adamu. Huyo anakufa kwa kosa la Adamu. Kabla ya dhambi Adamu aliitwa mtu, hakuitwa mwanadamu. Baada ya dhambi neno mwanadamu likaanza hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kula tunda kulisababisha Adamu apoteze sura ya Mungu katika maisha yake, apoteze utawala ambao Mungu alikusudia mwanadamu apoteze, ukaenda mikononi mwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza vizuri hapa, nataka twende kwa jicho la kiualimu. Mungu katika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili, hebu soma
Mwanzo
sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya nchi.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu akitulia juu ya uso wa maji.
Na Roho wa Mungu alikuwa akitulia juu ya uso wa macho. Unajua Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu, mambo yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu na utukufu wake. Hebu tuanzie hapa. Kilichokuwa kimemsababisha Mungu aumbe mbingu na nchi ni kwa sababu ya ukiwa na utupu uliokuwepo katika nchi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno ukiwa ni kitu kisicho na msaada. Nasikia Wagogo wanasema mwana mchiwa asiye na msaada, hana wazazi huyu. Neno utupu maana yake asiye na kitu. Giza, asiyejua namna ya kutembea, anapapasa, mtu ambaye hajui, hana mwelekeo sahihi. Ndivyo Mungu alishughulika. Kwa hiyo tunapozungumza utatu wa mateso wa shetani huku duniani ni ukiwa, utupu na uchi. Haleluya.
Amen.
Na maisha yetu, mtu akipigwa anakwambia mimi sina kitu kabisa. Mtu akipigwa anasema hata sijui nifanyeje. Mtu akipigwa anakwambia sina wa kunisaidia. Huo ndio utatu wa shetani unaofanya kazi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapozungumza habari ya utupu, hazungumzii habari ya kuwa uchi. Anazungumzia habari ya kukosa mwelekeo kwa sababu nyota zake hana. Nyota zikifichwa, zikifunikwa, huyu mtu anakuwa tupu.
Amen.
Adamu baada ya ule utawala, Biblia inasema akaona yuko uchi. Kwa nini aliona uchi? Maanake ile nguvu iliyokuwa inatakiwa imuongoze kutawala na kuistawisha nchi iliondoka, akabaki hana kitu. Adamu akabaki hana kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akabaki hana kitu. Ni muhimu sana kujua hii siri. Na ndivyo hata sisi mara nyingi shetani anatukamata na kuondoa kila kitu ambacho kilipaswa kitusaidie kwenye maisha yetu. Inapochukuliwa nyota yako, maana yake unabakia tupu, unabakia mtu usiyekuwa na mwelekeo, unabakia mtu usiyekuwa na kitu. Kwa kuwa ndani ya nyota kuna nguvu ya kumiliki, kuna nguvu ya mali. Ndani ya nyota kuna nguvu gani? Nguvu ya kibali. Kwa Kwa hiyo mtu ambaye amekamatwa nyota zake na kuchukuliwa anabakia uchi, anabakia tupu, anabakia kwenye giza. Hawezi tena kupanga chochote, akili yake imevurugwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaishi katika giza. Unaweza kumwona amevaa vizuri, anapendeza, lakini hajui kesho yake ikoje. Amevurugwa. Anakuwa na maono ya kuku ya kula sasa hivi, hajui kesho itakuwaje. Na ndio Wakristo wengi wako hivi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini jambo lingine shetani analolifanya ni kubadilisha majira. Kwa sababu nini? Mungu maisha ya mwanadamu na baraka zake na mafanikio yake aliyaweka katika majira. Aliyaweka katika majira. Mfalme Sulemani anasema katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, kila kitu kina majira yake, kila jambo huku duniani lina wakati wake. Huu mstari unataka kutuonesha hivi, majira na nyakati au muda vimewekwa maalum kwa ajili ya hatua za maisha ya mwanadamu kuelekea kwenye utukufu wake. Na ukitaka kujua, ndio maana Paulo anajaribu kutufungua akili zetu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Anasema ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu alikuja duniani. Hakuja kwa wakati uliopungua au wakati uliozidi. Ndio maana hata mtoto anatakiwa azaliwe kwa miezi 9. Akizaliwa chini ya miezi 9, miezi 7 anaitwa kabichi. Amezaliwa nje ya wakati. Maisha au muda kwenye maisha yako wewe ni kitu cha thamani sana, na watu wengi tunacheza na muda. Na shetani anafurahi sana anapoona tunacheza na muda. Tuchukulie mfano, kama Mungu alikuwa ameagiza kwamba katika maisha yako wewe utakapofikisha miaka 19 uolewe, na ikifika miaka 21 uzae mtoto wa kiume, huyo ndio amekusudia awe mfalme ama rais wa nchi. Alafu wakati huo wa miaka 19, 18 shuleni mmefundishwa kutumia vidonge vya majira kutoa mimba au sindano. Inafika wakati ule mfumo, kazi ya vidonge ni kuvuruga mfumo wa uzazi ndani ya mtu. Kazi ya sindano ni kukausha ule mfumo wa uzazi ndani ya mtu. Na ndio maana leo watu wengi wanahangaika, lakini ni kwa sababu waliharibu maisha yao wao wenyewe. Sasa inafika miaka 21 umeshaharibu mfumo wako wa uzazi. Mungu anaachilia ile roho ya mtoto. Tayari ameshakuletea na baba atakaye kulepa huyo mtoto. Lakini lile tumbo litakalochukua limeharibiwa, limekufa. Na Mungu alitaka uzae mtoto huyo mmoja tu. Umeshaharibu. Unaolewa alafu uzae, au umemtoa. Utakapokuwa unazeeka, mwenye makosa ni Mungu au mwenye makosa ni wewe?
Wewe mwenyewe.
Umechezea muda na majira. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu huwa analeta kitu maalum kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama kuna eneo shetani analitumia kuharibu maisha yako ya kesho, ni pamoja na kuchezea muda wako. Sikiliza, Mzee Ibrahim akataka kuwaisha majira, akatafuta mjakazi amzalie mtoto. Mungu akasema no, mtoto wangu wa ahadi hayuko kwenye tumbo la mama huyo, yuko kwenye kiuno chako na tumbo la Sara mke wako. Mbona kazeeka? Akasema huyo huyo. Wangapi wananielewa? Unavyoharibu muda wako na siku zako ndivyo unavyochelewesha ama kujiingiza kwenye wakati usio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati na muda umewekwa maalum na Mungu kwa ajili ya baraka zako na mafanikio yako.
Ibilisi na mawakala zake wanachofanya ni kuhakikisha wanakukosanisha. Unajua, wanaweza wasikukamate kwenye dhambi, wasikukamate kwenye chochote, wakakukamata tu kwenye majira, kwenye wakati. Wakakukamata hapo. Ukaletewa kufanya kitu kingine ambacho sio sahihi, ukaanza kufanya kile kitu ambacho ule muda ambao ungekutana na muujiza wako haupo. Kwa mfano, labda ulikuwa unafanya kazi kwenye ofisi fulani. Sasa kwenye ofisi fulani mtu akakuletea fursa, bwana, kuna kazi huku unatakiwa ulipe milioni 2 kwa mwezi. Pale ulikuwa unalipa 700,000. Na wewe badala ya kukaa kumuuliza Mungu kwanza niende au nisiende, unakurupuka unafuata milioni 2. Kumbe shetani amekuwekea diversion. Kumbe mwaka kesho katika zile zile 700,000 zako, ile shirika unalolifanya kutakuwa kuna study tour ya kwenda Marekani ama kwenda Uingereza. Kule katika study tour ungekutana na mtu ambaye nyota imeshatangulia kumwandaa kwa ajili ya muujiza wako. Ukafika ukaongea naye ukashangaa, anakwambia bwana, mimi nina interest ya kuja kufanya miradi Tanzania. Kwa hiyo mimi natamani mtu wa kufanya naye ubia. Kwa hiyo watu wanapokwenda kwa wakati ule, we haupo, uko kwenye milioni 2. Kwa hiyo fursa ile wakati mwingine ataipata mtu ambaye hakustahili, ulikuwa wewe. Unashangaa siku mbili tena akishaipata mwingine, ile kazi kule inakufa. Unarudi kwenye 700,000 yako mpaka kufa. Hatuendi kwa sababu kule kuna motisha ya pesa nyingi. Tunakwenda kwa sababu ni Mungu ameniruhusu niende kufanya kile ambacho ninapaswa kukifanya. Mimi nilikuwa najua nitakuja kulipwa hela nyingi kwenye mpira. Matokeo yake mpira umeniacha hoi, zaidi tu kubaki na majeraha na kuvunjika miguu. Sikupata nilichokitegemea kwenye mipira. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wengi sana hapa shetani amewabadilishia majira kirahisi kabisa. Mabinti, anakuja kijana kabisa, moyo wako unampenda, lakini ukimtazama unaona wenzako watakucheka kwa sababu ni masikini. Anakuja mcheka na tumbo, amenunua, amevaa nguo za kuwazima, viatu vya kuwazima na gari la kuwazima, moyo wako unahamia pale. Sema huyu ndiye, unaingia naye mkataba. Unafika kumbe jamaa halijui hata halina mpango, halina mawazo yoyote, lipo tu, ukifika ndani linataka lenyewe sasa ulilishe. Yule ambaye ulikuwa unamuona muuza karanga unashangaa anaendelea, anaendelea, anaendelea. Alikuwa na kaduka ka kioski, mwisho unashangaa anamiliki biashara kubwa. Unaanza kujuta, angekuwa mme wangu. Tayari umeshabadilishiwa wakati. Ndio maana ukiwa Mkristo unapaswa ukae kwenye kusikiliza sana kuliko kutenda unayopaswa kuyatenda.
Point. Point.
Wakristo wengi tumeondoka kwenye kusikiliza, tunaenda kwa macho, tunaenda kwa kuona. Imani haiendi kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mtazame mwenzako, mwambie wewe maisha yako yamebadilishwa au bado? Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya muda na mafanikio yako.
Amen.
Kuna uhusiano mkubwa sana. Sikiliza, nyota yako miongoni mwa package zilizopo kwenye nyota ni muda. Kwamba atafanya hili kwa jambo hili, atafanya hili kwa wakati huu. Kwa kuwa wewe huna muda, huna maisha ya dumuye huku duniani. Huku wewe ni mpitaji, huu mwili utachoka.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ulitakiwa vifanye na miaka 17. Mimi nilipokuwa na umri wa miaka 15, miaka 20 mpaka 25, nilikuwa na nguvu sana. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma. Nilikuwa na uwezo wa kujibandika gunia mwenyewe la debe 6. Nikiweka goti hivi, nikiweka hapa natupia huku juu, naenda. Lakini siku hizi hata debe 2 mpaka utafikiri sijui nimebebeshwa nini, nitahema kweli kweli kulinyanyua juu.
Amen.
Siwezi. Na Ndio maana Mungu akaweka muda maalum kwa ajili ya maisha yako na mafanikio yako. Tunaenda kuombewa, tunaenda kusikiliza. Vitu vingine tunavyoombewa, tatizo letu kubwa ni kwamba tulichezea muda wetu. Hata kama tutapata, hatutapata vile ambavyo tulipaswa kuvipata kwa wakati ule. Tutapata vitu vilivyobadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usicheze na muda. Shetani kifungo chake kikubwa kiko kwenye muda. Sikiliza. Ukitaka kujua kitu ni muhimu sana muda, katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa 17, kuna mchawi mmoja aliona muda atakayezaliwa Yesu. Anasema naona lakini sio sasa. Naona katika nyumba ya Yakobo. Hajazaliwa lakini atazaliwa mtu ambaye nyota yake inang'aa, naye atawazingazinga Moabu, naye atakuja kutuliza ghasia zote. Anatabiriwa Yesu, lakini wakati huo hajazaliwa. Karibuni miaka 1500 kuendelea ndio baadaye Yesu anakuja kuzaliwa. Kwa nini? Watu wanaangalia muda. Shetani amebadilisha muda. Maisha ya watu wengi yamebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukitaka kujua, shetani ameanza kutubadilishia kalenda. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Hebu niambie, sasa hivi siku inaanza kuhesabiwa saa ngapi? Inaanza kuhesabiwa saa ngapi? Sasa ipi ni sahihi, ya Mungu ama ya hawa wanaoanza saa 6 usiku?
Ya Mungu.
Je? Haleluya. Nikuulize swali. Ukizaliwa Jumapili saa 3 usiku, kwa mujibu wa siku, utakuwa umezaliwa Jumapili ama juma ngapi? Sikiliza, twende pamoja. Siku inaanza ya Mungu saa 12 jioni. Sawa sawa eh?
Amen.
Sawa sawa eh?
Amen.
Ukizaliwa, tuache saa 3. Ukizaliwa saa 6 na dakika 2 usiku, umezaliwa siku gani?
Jumatatu.
Lakini kwa mujibu wa siku za Mungu ni Jumamosi ile. Kwa sababu siku inaanzia jioni inaenda asubuhi. Wewe ukienda saa 6 yake tayari imebadilika siku nyingine. Kwa hiyo kama baraka zako zilikuwa huku, manake tayari shetani amekupa uamini unatakiwa uishi baraka ya Jumapili. Kumbe wewe ni wa Jumamosi. Ndio maana Daudi anasema Mungu utusaidie kujua kuzihesabu wakati. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hii inawasumbua watu wengi. Ukimuuliza hata hapa nikiuliza, kutoka Ijumaa mpaka Jumamosi ni siku ngapi? Mpaka Jumapili asubuhi ni siku ngapi? Si Yesu alikufa Ijumaa akafufuka Jumapili? Kweli Biblia inasema kweli ni siku 3? Ijumaa kafa saa 9. Jumapili asubuhi kafufuka. Ni siku ngapi? Kumbe mnasherekeaga bure. Si tuko wote darasani. Amekufa Ijumaa, tunaambiwa siku ya 3 akafufuka. Kwa mujibu wa hizi kalenda zetu, Gregorian calendar, ni siku ya ngapi inayoanza saa 6 usiku? Kwa hiyo amekufa Ijumaa, si ndio? Ilikuwa ni Ijumaa. Lakini Jumamosi kaingia saa 6 usiku. Mpaka saa 6 usiku kuamkia Jumapili ni siku ya ngapi? Ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ingetakiwa iwe Jumatatu ndio ingekuwa siku ya ngapi? Sasa hivi waga mnaamini kitu ambacho hamkijui? Wale wanazungumza Walikuwa na hesabu kwa zile siku za ile ya Mungu zinazoanza jioni. Haleluya.
Amen.
Ile jioni Ijumaa aliyokufa ni siku. Haleluya.
Amen.
Ilipofika saa 12 ikaanza siku ya pili ya Jumamosi. Alikufa Ijumaa, siku walimuua haraka, wale majambazi waliwaua haraka ili wasiingie mwanzo wa siku ya Sabato. Kwa hiyo alikufa Ijumaa. Ilipoingia saa 12 ikaja Jumamosi. Kesho yake Jumamosi saa 12 ikawa ni siku ya tatu inayokwenda asubuhi ya Jumapili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa wanafuata hizi kalenda zetu. Ndio maana Wakristo wakichalenjiwa na hawa jamaa wanashindwa za kusema, wanaambiwa nyi waongo. Wanaambiwa siku ina masaa mangapi? 24. Haya, Yesu alikufa juma ngapi? Ijumaa. Haya, tunakwenda. Siku ya kwanza ni saa ngapi? Inaanza okay. Inaanza ile saa ngapi? Inaanza siku saa 6 usiku. Haya, Jumamosi inaanza ngapi? Saa 6 usiku. Inaishia saa ngapi? Afu watu wanaingia. Wanaambiwa waongo, na kweli naye anakubali, kweli mimi muongo. Shetani amebadilisha majira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Hata maisha yako yamebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafuata hizi kalenda za sasa kwa sababu ya Gregorian calendar ambayo ilikuja hivi karibuni tu, miaka baada ya Yesu kuzaliwa ndio ilikuja hiyo. Kulikuwa kuna Julian calendar, lakini zaidi kabla ya hapo kulikuwa kuna kalenda za mataifa mbalimbali. Waislamu kalenda yao inasema sasa hivi ni mwaka 1400 na kalenda yao sasa hivi ni mwaka 1400 na hii Gregorian calendar ndio inatuambia ni mwaka 2000. Wayahudi mwaka wao huwa unaanza tarehe 19 kuamkia 20 ya mwezi Septemba. Ndio kalenda yao inaanza mwezi wa kwanza hapo. Na ndio wanaamini Wayahudi ndio siku waliozaliwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo mpaka kuja mwezi wa tatu ambao ni wa sasa hivi unapoanza mwaka. Sikiliza, ukisoma sura ya 12 ya Kutoka, Mungu anawaambia hii siku itakuwa mwaka na mwezi wa kwanza kwenu. Mwaka wa kanisa unaanza wakati wa Pasaka. Kutoka wakati wa mwaka wao mpya unapoanza pale inakuwa kama miezi 6 imepita. Sikiliza, Kalenda Gregorian calendar ina miezi 12. Kalenda ya Kiyahudi inayoanza kuhesabu kuanzia jioni kwenda asubuhi ina miezi 13. Wao walikuwa wanaenda pia kwa kutazama mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo tumedanganyika kwa namna ya pekee sana na kubadilishiwa majira. Alafu hizi siku zilizowekwa, sijui Jumatatu, nani Wednesday, sijui ngapi ngapi. Sikiliza, ukisema Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday manake ni siku ya jua. Saturday ni manake ni siku ya nyota. Friday ni siku ya kukaanga. Wednesday manake ni siku ya nini? Siku ya tano kwa maana hiyo, si ndio? Thursday pia ni siku ya tano. Manake kwa hizi kalenda mna masiku yake hazionyeshi 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 7. Ndio maana Wakristo wa Orthodox wao mwaka wao mpya huko mwezi wa kwanza sijui tarehe ngapi huko ndio mwaka mpya unaanza. Lakini ule mwaka uliokuwa unafuatana na Biblia ulikuwa unaanza mwezi wa tatu. Sasa hii ni kitu kingine. Lakini nilikuwa nakufundisha hivi ili tu upate kunielewa. Siku za maisha ya watu zimebadilishwa na mjanja shetani ili kuwapishanisha na baraka zake.
Amen.
Hebu nikuulize swali. Ikiwa uliambiwa Tarehe 15 mwezi wa 6 unapata appointment ya kwenda kukutana na rais. Ukienda tarehe 17 utakutana naye. Ndivyo maisha yetu yalivyopishanishwa na baraka zetu.
Haukutani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo la shetani kubadilisha majira ni ili iwe fursa kwake kumkosanisha au kumpishanisha mwanadamu na baraka zake. Nyota yako ilipoumbwa ndani yake yamewekwa majira, na shetani anajua siku yako ya kufanikiwa ni tarehe fulani. Unaweza ukashangaa mwaka kesho ndio ulitakiwa ugombee ubunge, mwaka huu inatokea zali la ovyo ovyo, unapigwa ndani, ukishafungwa mle ndani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukishafungwa mle ndani, unafungwa, unashangaa kesi haina upelelezi mpaka ikishaisha lile ambalo ulitakiwa ulipate, alafu ndio sasa unaambiwa tunakuachia kesi yako, umeshinda. Ndio nimeshinda ile kesi. Je, ile nafasi ipo? Kama ulitakiwa uwe mbunge, ugombee ubunge upate, alafu umeingia kwenye zali la kuwa ndani, kipindi cha kampeni na cha uchaguzi wewe uko ndani, utajazia fomu wapi? Shetani amewabadilishia watu majira. Hata wewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati mwingine binti ulikuwa uolewe tarehe 5, alafu jamaa linakuja linakuchumbia, alafu limeshakuchumbia, alafu sasa haliji kumalizia mambo yaliyobakia. Kwa hiyo limezuia wale watu ambao walitakiwa kuja kukuoa kweli. Hawezi kuja kwa sababu akifuatwa baba anasema kuna posa ya mtu. Halafu unakuja baadaye anakuambia samahani, wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Umebadilishwa nini? Ni lazima, sikiliza, wewe umefika wakati wa kuolewa, tafuta mtu ambaye anataka kukuoa kwa wakati huo. Mtu ambaye unaona kabisa hana mwelekeo, anataka kuchelewesha, mwambie katafute aliyechelewa mwenzako, mimi nakwenda mbele.
Amen. Kweli kabisa.
Mwambie wewe subiri huyo ambaye unataka akusubiri. Kuna watu wamesubiria, baadaye wakifika mahali mtu kamsomesha, kamsubiri miaka 7, miaka 8, katoa na hela zake. Inafika jamaa anakuambia wewe sio type yangu kabisa, wewe hujasoma, mchoza mchoma mkaa. Sasa lakini mkaa wewe si ndio umekusomesha?
Point.
Wakina dada, muwe makini. Anayekuchelewesha anakupima nini? Pumbavu huyu. Mwambie chukua muda wako, katafute anayechelewa mwenzako. Mimi akija naenda.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Au yule anasema oh, subiri kwanza, sijui sasa hivi bado wanalima. Inawezekana Mungu alitaka uolewe haraka, mwezi wa 5 mwaka kesho ungechukua mimba ya kuzaa waziri. Yeye anasema asubiri watu wavune ndio waje wafanye harusi. Masuala ya kula yanawasumbua watu akili zao.
Amen. Point.
Ni afadhali umevaa mwenyewe kitaifa chako, hata zile sketi zenye malinda malinda, tunakufungisha ndoa ukazae mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamekosanishwa na bahati zao. Kumbe shetani anatafuta kukukosanisha, anajua tumbo lako limebeba mfalme. Nilisikia hadithi moja, sasa sijui kama ni kweli. Obama na mke wake walikwenda kwenye mgahawa fulani. Walipofika pale wakaagiza wakala. Michelle akamwambia Obama, huyu ndo aliyetakiwa awe mume wangu. Wakati wanatoka akawa anacheka, anamwambia, yaani ungekuwa mume wako usingekuwa na mume ambaye ni rais wa Marekani, ungekuwa na muuza chai. Michelle akasema, sikiliza, mimi nilipokuwa nimezaliwa nilikuwa namuomba Mungu mume wangu awe mtu mkubwa, awe rais wa Marekani. Maana yake ni kwamba angenioa yule, ule upako, nyota yangu ingefanya awe angekuwa rais. Wewe na wewe ungekuwa muuza chai. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojitambua hao.
Amen.
Una ndoto, inawezekana wewe huwezi kuitimiza, lakini mume atakayekuwa ndo atakayetimiza.
Amen.
Lazima usikilize sana Mungu. Usiende tu kama unaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani amewabadilishia watu majira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila siku Mungu alipoiumba ilikuwa na nguvu maalum. Kwa kalenda ya Mungu na majira ya Mungu, siku ya kwanza tafsiri yake kiroho ilikuwa ni siku ya nuru, siku ya watu. Nimesema nuru katika tafsiri ya kibiblia maana yake ni maendeleo. Tafsiri ni maendeleo. Mungu anatengeneza macho ya kuona. Wakati wa giza watu wasingeona, anaumba nuru siku ya kwanza. Kwa hiyo ukizaliwa siku ya kwanza, maana kuna nguvu ya kufanikiwa.
Amen.
Siku ya pili ndio siku Mungu ambapo anagawanya maji, mengine yanaenda juu, mengine ni siku ya akili. Mungu anatengeneza akili, anajitengenezea mazingira wapi atakaa. Tafsiri yake kiroho ni siku ya nini? Ya akili. Watu waliozaliwa siku hiyo wana nguvu na akili zisizo za kawaida. Lakini kwa sababu shetani amebadilisha siku na kutuwekea siku za kubumba, huwezi kujua umezaliwa siku ya kwanza au ya pili, kwa sababu hizi siku zinazosema sio zile halisi. Ndio maana unapaswa umwambie Mungu, unijalie kuzihesabu na kuzijua siku. Ndio maana mtumishi wa Ayubu akasema, na ilaniwe siku ambayo mama yangu alitunga mimba ya mtoto mwanamume, au siku ambayo mama yangu aliambiwa nimekupa, umepata mtoto mwanamume. Ilaniwe siku. Alijua chanzo cha mateso yake iko katika siku. Kila siku ina nguvu yake kwenye mfumo wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanielewa, hebu punga mkono namna hii. Muulize mwenzako, umezaliwa siku gani wewe?
Mzaliwa siku gani?
Atakwambia Jumamosi, atakwambia Jumapili. Kwa mujibu wa kalenda ya Mungu, siku ya kwanza ilipaswa iwe Jumatatu. Siku ya pili ilipaswa iwe Jumanne. Siku ya tatu ilipaswa iwe Jumatano. Siku ya sita, siku ya nne ilipaswa iwe Juma ngapi? Alhamisi. Siku ya tano ilipaswa iwe Juma ngapi? Jumamosi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Siku ya sita, ya saba ilipaswa iwe Juma ngapi? Jumapili. Biblia inasema siku ya kwanza Yesu alifufuka siku ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua, jumlisha yale masaa ambayo kutoka saa 12 mpaka saa 6 usiku, masaa mangapi? Karibia masaa 7, si ndio? Yazidishe mara 7 unapata masaa mangapi? Alafu gawanya kwa 24 unapata kwamba tumegeuziwa, tumepunguziwa katika zile siku zetu, siku karibia siku 2 na nusu, karibia siku 3. Kwa hiyo ni vizuri sana kuishi rohoni. Ni kweli huwezi ukazijua hizo siku kwa wakati huo, lakini una uwezo wa kukaa rohoni ukajua umezaliwa siku gani katika ulimwengu wa roho na ina nguvu gani kwenye maisha yako. Siku moja mwaka 2009, ilikuwa 2009, Yesu, nilikuwa na fellowship pale Kigamboni. Ilikuwa na watu wengi, wanafunzi kutoka St. John walikuwa wanakuja pale kwa sababu ni karibu. Sasa walikuwa wanajaa, nikaanza kuona wanapungua, wanapungua, wanapungua. Sasa nikamuuliza Mungu kwa nini? Nikaomba sana. Mungu akaniambia sikiliza. Akanipeleka katika ulimwengu wa roho, jinsi wachawi walivyofunga ile huduma pale. Akaniambia sikiliza, ulijisahau, kuna siku ulikuwa na maumivu makali sana. Kwa hiyo adui akapata nafasi ya kukukamata katika siku hiyo. Akasema walichofanya ni